Julius Kinyume, mwanafunzi kutoka kaunti ya Kisii, amepata nafasi kabambe ya kujiunga na shule ya sekondari kuendeleza masomo yake. Julius alikuwa amekata tamaa ya kusonga mbele na masomo kufuatia tatizo la karo. Aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko alisikia kilio cha kijana huyo ambaye familia yake haijiwezi na kumfaa na msaada wa karo. Sonko aligharimia pia sare na bidhaa za msingi na kumwezesha kujiunga na shule ya upili.
347 marks, lakini sikuwa na school fees, ila Mheshimiwa Sonko amenisaidia sana. Nina furaha kwa kuwa saa hii naweza ingia shule. Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko, na kuahidi nitasoma, nitatia bidii masomoni hadi nipate grade ya A.
Nashukuru Mike Mbuvi Sonko kwa kulipia huyu kijana fees ya mwaka mzima. Pia ningemwomba ikiwezekana, kwa maana hana njia nyingine, angemsaidia hiyo miaka yote minne, itakuwa kitu cha maana sana. Tangu tulipo peana habari ya kijana, nimekuwa nikiwasiliana na Honorable Mike Mbuvi Sonko kutoka last week. Chochote kile tumenunua nilikuwa namtumia paybill, anatuma pesa, analipa.
I say thank you.
I've paid for your boarding fees.
Yes.
I've paid for your pocket money.
Yes.
And I've also paid for your uniforms. The other shop.
Baraza la wazee kutoka kaunti tano za Migori, Bungoma, Baringo, West Pokot, Marakwet na Samburu wamekubaliana kumaliza ukeketaji wa wasichana kufikia mwaka 2025. Aidha, makubaliano